Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Wakati wa ibada ya mkesha wa mwaka mpya mwaka 2021, mtumishi wa Mungu kama alivyoongozwa na Roho Mtakatifu alitoa ujumbe wa mwaka 2021. Na haya ndiyo mambo aliyoyasema.
The name of this year is a year of blessing.
Jina la mwaka huu ni mwaka wa baraka.
This is what Jehovah Wedi has sent me to tell you.
Hiki ndicho ambacho Mungu neno amenituma kuambia
That this year is a year of blessing for you, child of God.
kwamba mwaka huu ni mwaka wa baraka kwa wewe mtoto wa Mungu.
He said,
Akasema
the love of God is going to cover the world.
upendo wa Mungu unaenda kufunika ulimwengu.
He said, his mercy is going to be upon the nations.
Akasema rehema zake zinakwenda kuwa juu ya mataifa.
He said, my people, they'll be traveling from one place to another place freely.
Akasema watu wangu watakuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kati ya mambo saba aliyoyataja, moja lilikuwa ni hili.
He said, everything in this world is going to come back normally.
Akasema
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I mean,
Namaanisha
it's going to be no more corona in other nations.
hakutakuwepo tena na corona kwenye mataifa mengine.
Manake kama ilivyokuwa mwaka juzi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Asema mwaka huu kila kitu kinakwenda kurudi kama kawaida. This is a message of God
Huu ndio ujumbe wa Mungu
for the whole world.
kwa ulimwengu mzima.
Mwaka huu 2021, Ufaransa na Marekani wametangaza kuondoa vizuizi vya mikusanyiko vilivyowekwa kwa zaidi ya mwaka sasa.
Deprived of their cafe terraces for most of the past 12 months, Parisians weren't letting pouring rain get in the way of what is hoped to be the beginning of the end of lockdown restrictions.
Parisians were finally able to enjoy their morning coffee and croissant in a cafe on Wednesday. Cafes and restaurants reopened to customers for the first time in 6 months as France gradually emerged from its third national lockdown in little more than a year.
Tonight, the one-time COVID epicenter is breathing a little easier.
It's really nice to be walking around on a beautiful day with no mask.
It's awesome. Thanks God. We're going back to normal. Thanks God. We're going back to normal. We're going back to normal.
Everything in this world is going to come back normally.
The bright lights of the big city are about to come back on.
This is going to be the summer of New York City. We're all going to get to enjoy this city again, and people are going to flock here from all over the country to be a part of this amazing moment in New York City.
14 months after the nation's largest city was forced into hibernation, New York City is an insomniac once again. Tonight, restaurants, gyms, and theaters can operate at full capacity. Masks are no longer required for those who are fully vaccinated. And even the subway is running around the clock.
Manake kama ilivyokuwa mwaka juzi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Asema mwaka huu kila kitu kinakwenda kurudi kama kawaida.
New York City is reopening after 14 months of coronavirus restrictions. The Big Apple is almost entirely back to business as usual as bars, restaurants, gyms, and churches return to full capacity.
Mikusanyiko ya ibada iliyokuwa imesitishwa katika makanisa kama Skoan imerejeshwa. Pia alisema haya kwa habari ya usafiri.
He said, my people, they'll be traveling from one place to another place freely.
Akasema, watu wangu, watakuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
The international travel ban for England will start to be lifted slowly in 10 days' time. Portugal, Israel and Gibraltar are on a list of just 12 green countries that you will be able to travel to without quarantining on return.
12 countries and territories, including Portugal, Gibraltar, Israel, Iceland, Singapore, Australia and New Zealand. Anyone travelling from there to England won't need to quarantine from the 17th of May. But more is promised just over the horizon. Caroline Davis, BBC News.
Mungu akinena kwa kinywa cha nabii, hakika atalitimiza neno lake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.